Kwa hivyo kwenye hatima yako, makundi ya watu lazima utakutana nao, na nikasema ya kwamba kundi la kwanza ambalo utakuwa nao ama utakutana nao kwenye hatima yako ili yani unapokamilisha kile ambacho Mungu alikuleta hapa duniani kufanya. Kundi la kwanza ni kundi la makutano wengi. Hao ni watu ambao watakufuata baada ya kuwa umeanza kuonyesha dalili ya mafanikio. Yesu amewahi kukutana nao. Wakati ule alipokuwa anaelekea Yerusalemu, maandiko yanasema kwamba walitandaza mavazi kwenye njia ambao walikuwa wanapita. Lakini hawa watu hawakuwa na information ya Yesu, hawakuwa wanajua Yesu ni nani. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo mlango 21 na mstari wa 10, wanauliza huyu ni nani? Walipoona mafanikio yake kumbe hawajui, lakini wametandaza mavazi wakamsifia njiani, lakini hawamjui Yesu ni nani. Ni kundi la watu wengi ambao watakufuata unapoanza kuonyesha mafanikio, lakini unapoanza kufanikiwa, ujue hawa watu ndio watasema usulubiwe, ndio watu wataanza kukupiga mawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu ambao unafaa kuwachunja na ukae nao vizuri sana, ndio watakusifia, na kuna wakati ambapo utahitaji hizo sifa zao ili ujulikane na utekeleze kile ambacho unafaa kukitekeleza. Ndio maana Yesu anaambiwa na Mafarisayo kwamba wanyamazisha hao wanafunzi wako. Yesu anasema ya kwamba kama nikiwanyamazisha mawe yatainuka ili yakapate kupiga kelele. Ni wa maana kwa njia moja, lakini usianze kufanya lile ambalo Bwana amekuleta duniani kulifanya kwa sababu ya hawa watu. Usiwaendekeze kila wakati. Ndio maana Yesu alipofika kwenye hekalu ya Yerusalemu, maandiko yanasema ya kwamba akaanza kuwachunja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kundi la pili ambalo lazima ukutane nao kwenye hatima yako ni kundi la watu ambao watakufuata kwa sababu ya faida. Kwenye kile kitabu cha Yohana mlango wa 6 mstari wa 5 na 26, Yesu amewahi kukutana na hili kundi. Kwenye ule mstari wa 26 Yesu anawaambia mnanifuata kwa sababu ile mikate na wale samaki ambao niliwapa. Ni watu ambao kwenye hatima yako watakufuata kwa sababu unawasaidia, kwa sababu wanaona kuna kitu ambacho mtakuja kusaidiana. Na kama wakiangalia waone kwamba hakuna siku mtakuja kusaidiana, hao watu utawatafuta wakose kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu ambao ni maandiko yanasema kwamba walikuwa ni watu 5,000, kundi la 5,000, watu ambao watakufuata kwa sababu wanataka faida yako. Sijui kama naeleweka. Kama ni mtumishi wa Mungu ambaye unaanzisha kanisa, kundi hili kama likikufuata, ujue kwamba watakufuata kwa sababu ya muujiza, na ukiwapea muujiza wamepotea. Ukikosekana muujiza wamepotea. Watakufuata kwa sababu kuna benefit ambao wanaona unawapea, either uponyaji, chakula, pesa, chochote kile. Lakini pia kuna kundi lingine ambao nataka nilieleze hapa, ambao ni kundi la wavumilifu na watiifu. Hili kundi limeandikwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 15. Yesu wakati ule ambapo alipokuwa anapaa kwenda mbinguni, maandiko yanasema kwamba akawaambia wanafunzi wake wakae Yerusalemu mpaka wakati ule Roho Mtakatifu watapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Kumbuka Yesu alikuwa na kundi la watu 5,000 ambao walikuwa wanamfuata. Lakini hawa 5,000 sio wote walienda kungojea Roho Mtakatifu, ingawaje Yesu alikuwa amepeana nafasi ya kwamba mtu yeyote anaweza akaenda akangojea ahadi ya Bwana. Ingawaje waliongojea mpaka Roho Mtakatifu akaja walikuwa ni 120. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 1:15. Hawa leo hii ni wale watu ambao kama ni kuanzisha kanisa, mtu ataenda aanzishe bila kusikia sauti ya Roho Mtakatifu na bila kuwa na uwepo wa Roho Mtakatifu. Ako na kipawa, anajua vile Yesu anafanya kazi, lakini huyu mtu hana Roho Mtakatifu, hana uwezesho wa Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu anawaambia msitoke Yerusalemu Msipopokea nguvu za Roho Mtakatifu. Ni watu ambao wanashawishikanga haraka. Mtu anashawishika, anasema mimi nimengojea sana, nimengojea Roho Mtakatifu, nimengojea nguvu za, nimengojea sana, wacha niende nianzishe biashara, wacha niende nianzishe kile ambacho naanzisha. Watu wengi wa namna hiyo wanaenda wanachoka, huwa wanaanza baadaye wanalemewa kwenye njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani umewahi kuenda kwenye ministry ama kwenye kanisa fulani ambazo ukianza operation ya Roho Mtakatifu ikianza, ama ukienda pale uanze kuhubiri na Roho Mtakatifu aanze kudhihirika, unaona zile ministry wanakuona vibaya, kwa sababu wao wenyewe walitangulia wakamwacha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kati ya watu ambao ili kundi la watiifu na wavumilifu waliongoja mpaka Roho Mtakatifu akaja, kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 1:15. Ni kati ya watu ambao hawamfuati Yesu kwa sababu ya baraka, hawamfuati Yesu kwa sababu ya muujiza, lakini wanamfuata Yesu kwa sababu wanamuhitaji Yesu, kwa sababu wanataka urafiki na wanataka uwepo wa Mungu, wanataka ile intimacy, ule uhusiano wa karibu na Yesu ndio wanatafuta. Ndio maana Daudi anasema hivi, anasema hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Ni watu ambao baraka wanaziweka nyuma ziwafuate, lakini wanamtanguliza Mungu mbele. Wanamfuata Mungu na alafu baraka zinawafuata. Wanazionyesha baraka kisongo, lakini wanamtazamia Yesu. Ni watu ambao wamechagua kuutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki zake, ndio mengine wazidishiwe. Unajua watu wengi wanafuata, wanaenda kanisani kwa sababu kuna benefit ambao wanapata pale. Unaenda kanisani kwa sababu kuna unapiganga piano. Kama upigi piano huwezi ukaonekana kule. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 1:15, hao watu unafaa kuwa nao, ambao ni kundi la watu wavumilifu na watu watiifu. Hao watu walimtii Yesu alipowaambia wakae Yerusalemu, walivumilia mpaka wakapokea Roho Mtakatifu wa Bwana. Lazima uwe na watu ambao watakuvumilia kwenye ministry yako, kwenye huduma ambao unaifanya, uwe na watu ambao watavumilia mpaka sekunde ya mwisho. Lakini ukiwa na ile kundi lingine la watu 5,000 ambao Yesu anasema walimfuata kwa sababu ya chakula, ambao wameandikwa kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 6 mstari wa 26, ambao watakufuata kwa sababu ya benefit, ujue kwamba umefeli. Ukianzisha chochote kwa sababu ya kundi la watu wengi ambao wanakusifia huku nje, hata wajui kazi yako ama assignment yako, hajui kile ambacho Mungu amekuongelesha. Wale watu ambao walikuwa wanapiga kelele Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu, ujue kwamba utafeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tuangalie kundi lingine ambalo ili kundi tutaliita kundi la wachapakazi. Kundi la wachapakazi ambao tutawapata kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 10 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Hao ni wale Yesu aliwatuma ili kwenda kuhubiri Injili kwa wawili wawili. Maandiko yanasema kwamba wakamrudia Yesu akamwambia, hata pepo walikuwa wanatutii kwa jina lako. Yesu akawaambia, msifurahie kwa sababu pepo walikuwa wanawatii, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ni watu ambao wakija kanisani ama wakija kwenye kazi yako, kile ambacho unakifanya wanatakangu wapee kazi, na ukikosa kuwapea kazi hauwezi ukaona tena. Ni watu ambao wanapenda sifa hata kuliko wokovu. Ndio maana Yesu anawaambia furahini si kwa sababu mapepo wanatoka, lakini kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ndio wale watu ambao watamjia Yesu siku ya mwisho, wamwambie Yesu, tulifanya kazi kwa jina lako, tulitoa pepo, tulitabiri kwa jina lako, lakini Yesu atawaambia ondokeni kwangu, siwajui. Ili kundi lipo, utakutana nao kwenye hatima yako, ambao hawahitaji Mungu wako, hawahitaji kazi yako, lakini wanahitaji hiyo. Yaani hawahitaji Mungu wako yule ambaye anakusaidia kufanya kazi, lakini wanahitaji hiyo kazi yako.
Unaweza kuwa hata hawajaokoka, wengine ni wachawi, wengine ni waganga, wengine wanaenda kwa waganga, lakini ukiwapea kazi watafanya kazi vizuri, ila hawana uhusiano na Mungu wako.